A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kwa mara nyingine tumeweza kukutana tena, alhamdulillah. Basi tuwaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao wenye maradhi ya aina mbalimbali, Mwenyezi Mungu aondoshee. Wale wenye mitihani ya aina mbalimbali, Mwenyezi Mungu aondoshee. Wale wenye wagonjwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaponyeshe wagonjwa wao. Wale wenye dhiki katika utafutaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nuru katika njia ya utafutaji wao, awape nguvu, awape subra, awape na riziki insha Allah Ta'ala. Na sote tunaomba mwisho uliokuwa mwema, Allahumma amin. Lakini ndugu zangu katika imani, kuna kitu ambacho tunasema ni ahmiyatul ilaji biduai, ahmiyatud dua fil maisha, bimaana ya kwamba umuhimu wa dua katika maisha, ama umuhimu wa kujitibu kwa kutumia dua, umuhimu wa dua katika maisha, ama umuhimu wa kujitibu kupitia dua. Ndugu zangu katika imani, kwanza tutambue ya kwamba ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kupitia dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya mambo yaliyokuwa makubwa. Kupitia dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwanyanyua watu, lakini pia kupitia dua watu Mwenyezi Mungu aliwaruzuku. Kupitia dua Mwenyezi Mungu alishusha mvua. Kupitia dua Mwenyezi Mungu aliwapa watu watoto. Kupitia dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyafanya mambo yaliyokuwa makubwa. Lakini pia kupitia dua ndiyo nafasi ya mtu kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kitendo cha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ni ibada, tena ni ibada iliyokuwa ya haki inayomuelekea moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia suala zima la dua Mwenyezi Mungu automatically alishaliweka ya kwamba mja atakaponyanyua mikono yake kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo, basi hata ishusha. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyo atakayenyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuomba kwa shida zake, kwa mitihani yake, lakini pia akafuata ile kanuni inayosema fa idha azamta fatawakkal ala Allah, utakapoazimia kufanya jambo basi tegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu huyu akanyanyua mikono kwa imani, akamuomba Mwenyezi Mungu shida yake, tatizo lake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mtu huyu mikono yake haijashuka chini, isipokuwa tayari Mwenyezi Mungu kashamwandikia ya kwamba mtu huyu kwa dua yake hii nimeijibu kwa namna kadha. Allahu Akbar. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi fahamu zetu ni ndogo, fikra zetu ni ndogo, na macho yetu hayaoni mbali. Pengine katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapangilia au anayakadiria, wakati tunanyanyua mikono yetu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuyaoni wala hatuyasikii. Lakini pia suala la dua linahitaji kitu kinachoitwa imanan. Kwa sababu gani? Yuridu Allahu an yazra'a fi qulubina zar'a ismuhu at-taqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kuotesha mche katika mioyo yetu. Mche huu unaitwa uchamungu, ama mche huu unaitwa at-taqwa. Ule mche ni uchamungu, na uchamungu huu unatokana na nini? Na imani. Pale ambapo unapopandikiza mbegu ya imani katika moyo wako, imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mche ule ukaota wa uchamungu, basi inakuwa ni nafasi ya wewe kujikaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakupa kila utakalo pale ambapo utakapokuwa unanyanyua mikono yako kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, anatueleza ya kwamba watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi. Walikuja watu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Suyuti anaandika katika kitabu chake asbabi nuzuli baadhi ayati al-Qur'an, sababu ambazo zinaelezea baadhi ya aya kuweza kushuka, sababu zilizofanya baadhi ya aya katika Qur'ani kuweza kushuka. Aliweza kuzikusanya mwanachuoni huyu akaeleza iliposhuka, sababu ya kushuka kwa aya hii ambayo inasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ni aya ambayo ni mafuhumu sana, lakini pengine watu tumeshindwa kuizingatia katika maisha yetu ya kawaida. Allah tabaraka wa taala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, basi waambie ya kwamba innal hala wa sha'na, hakika ya hali na mambo jinsi yalivyo, fa inni qaribun, hakika yangu mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i, na ninajibu maombi ya wenye kuomba pale ambapo wanaponiomba. Ni ipi asbabu yake ama ni ipi sababu yake kuweza kushuka hii aya? Walikuja watu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ala rabbuna qaribun fanunajihi am ba'idun fanunadihi ya Rasulullah? Wanamuuliza, hivi tuambie ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mola wetu je, yupo mbali tumuite kwa sauti kubwa au yupo karibu tumuite katika hali ya unyenyekevu? Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha hii aya, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, basi waambie ya kwamba mimi nipo karibu. Swala zima la dua ni swala la kiibada, na unaweza kuona utofauti wa ibada zingine na ibada ya dua. Ya ibada ya dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejileta yeye mwenyewe mzima mzima, lakini alipotuamrisha kuhusiana na swala akatuachia sisi kama sisi, akatuachia alipotuamrisha swala la kufunga Mwenyezi Mungu akatuachia sisi kama sisi. Alipotuamrisha swala la kwenda kuhiji Mwenyezi Mungu akatuachia sisi kama sisi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha swala zima la kumuomba yeye, alipotuletea habari ya kumuomba yeye, kumtaka msaada, wa idha sta'anta, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unapotaka msaada fasta'in billah, basi mtaji msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta, na unapotaka kukingwa na jambo fulani fasta'idh billah, basi jikinge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi ya dua hiyo katika maisha yetu ya kawaida. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba pale pale kwa wahi ule ulimshukia pale, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, basi waambie kwamba mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i, na ninajibu maombi ya wenye kuomba. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote kwa wenye changamoto mbalimbali. Tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.
akaweka sharti, ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li. Mwenyezi Mungu akaweka masharti mawili tu. Masharti haya lau kama watu watashikamana nayo, basi biidhnillahi tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kutujibu katika yale ambayo kila siku kila mara tumekuwa tukimuomba, tumekuwa tukimshtakia. Leo inafikia hatua wapo watu ambao wanaacha imani zao kwa ajili tu ya matatizo na shida za aina mbalimbali, na wanakwenda kumwomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo watu wanatoka katika Uislamu kwa ajili ya kwenda kuwaomba miungu wasiokuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wanakwenda kuomba katika miti, wanakwenda kuomba katika majabali, wanakwenda kuomba sehemu mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huko mtakapokwenda kuomba huko, Mwenyezi Mungu atakupeni yale mtakayoyaomba, lakini itakuwa ni mtihani kwenu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hakika sisi, Mwenyezi Mungu anasema, tumemuongoza mwanadamu katika njia mbili, imma ashukuru kwa neema zetu, wa imma kafura, na imma atakufuru, basi sisi tutampa tu. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, basi waambie ya kwamba mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, na ninajibu maombi ya wenye kuomba pale ambapo wanaponiomba. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mifano ya aina mbalimbali juu ya waja wake wema Ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa maajabu makubwa pale ambapo walipomuomba Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ukiangalia manabii wengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao amewaileta katika Qur'ani ama amewaeleza visa vyao katika Qur'ani. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tumekuhadithia e Muhammad visa vilivyokuwa vyema. Maana yake nini? Lita'tabiru ya ulil absar, ili mpate kuzingatia nyinyi watu wenye macho, nyinyi watu ambao mnaweza kutazama tena kwa macho ya moyo, sio katika macho haya ya kawaida, juu ya hivi visa ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavileta katika Qur'ani na riwaya za aina mbalimbali. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alishawahi kumuuliza na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimwambiaje? Kaifa tuhyil mauta, Mwenyezi Mungu, vipi unaweza kumweka kiumbe hai baada ya kufa kwake? Angalia, ananyanyua mikono Nabii Allah Ibrahim akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka kuona au anataka kujua vipi kiumbe kinaweza kurudi kuwa hai baada ya kutambua ya kwamba watu watakufa, lakini itafikia wakati tutafufuliwa na kukusanywa pamoja. Basi pale pale akajiuliza ni vipi mtu huyu anaweka katika kabri yake, baada ya hapo anaoza, lakini kuna wanaofia katika matumbo ya samaki, kuna wanaofia sehemu mbalimbali mavitani, viungo vinagawanywa. Anajiuliza Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, lakini akaona hapana, itabidi nimuulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamuuliza Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya Rabbi kaifa tuhyi al-mauta, vipi unaweza kuweka hai umauti? Vipi unaweza kuweka kiumbe kikawa hai tena kwa mara nyingine? Akamuuliza, awalam tu'min? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam akasema, hapana ya Mwenyezi Mungu, naamini katika makadirio yako, naamini katika nguvu zako, lakini nataka moyo wangu ndo utulizane. Allah Tabaraka wa Taala. Allah Tabaraka wa Taala alichokifanya akamwambia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, anamwambia chukua ndege wanne, chukua ndege wanne, alafu ndege wale uwachinje, na baada ya kuwachinja ndege wale katakata vipande ndege wale, na baada ya kukatakata vipande ndege wale, changanya vile vipande vyao, tena vipande vyenyewe viwe ni vidogo vidogo, viwe ni vidogo vidogo, vichanganya changanya. Baada ya kuvichanganya, gawanya katika mafungu manne, na baada ya kugawanya mafungu yale, gawanya katika kila mlima. Tafuta sehemu yenye milima minne, alafu katika juu ya kila mlima mmoja katika hiyo milima minne weka fungu moja la vipande hivyo vya nyama ambavyo tayari ambavyo ulishavichanganya. Thumma du'uhunna yatinaka sa'ya. Baada ya kufanya hivyo, alafu waite wale ndege waliowachinja kwa majina yao wakiwa hai. Yatinaka sa'ya, na watakujia haraka. Hiyo ni baada ya kunyanyua mkono kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutaka kuonyeshwa uhai wa kiumbe baada ya kuwa kiumbe yule tayari ameshakufa. Qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisabi. Allah tabaraka wa ta'ala, sifa hizi ambazo nimezieleza katika kifungu hiki kinaonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuyafanya mambo ambayo katika hali ya kawaida ama katika nguvu za kawaida za kiumbe wa kawaida basi haziwezekani kufanyika. Qul Allahumma malikal mulki, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa ufalme. Malikal mulki, mfalme wa wafalme. Tu'til mulka man tasha'u, anampa ufalme anayemtaka. Watunzi'ul mulka mimman tasha'u, lakini pia anamvua ufalme amtakaye. Watu'izzu man tasha'u, anamnyanyua na anampa nguvu anayemtaka. Watudhillu man tasha'u, lakini pia anamdhalilisha anayemtaka. Biyadikal khairu, katika mikono yako ewe Mwenyezi Mungu, katika milki yako ewe Mwenyezi Mungu. Biyadikal khairu, kuna khairi zote. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika yako wewe ni muweza wa kila kitu ewe Mwenyezi Mungu. Tulijul laila fin nahari, anautoa mchana katika, anautoa usiku katika mchana. Watuliju nahara ala al-laili watuliju nahara fil laili, lakini pia anautoa usiku katika mchana.
Tulikiju al-laila fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-laili wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti. Lakini pia ana uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtoa mtu uhai wake na akamleta katika umauti. Wa tukhrijul mayyita min al-hayyi. Lakini pia Mwenyezi Mungu ndio huyo huyo anayeweza kumtoa mtu katika kifo, kumtoa mtu katika kufa kwake popote au kwa namna yoyote aliyokufa, basi Mwenyezi Mungu akamleta katika uhai kwa mara nyingine. Watarzuku man tashau, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kutoa riziki na anampa amtakaye Allah tabaraka wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim Mwenyezi Mungu akamuonyesha mifano hiyo namna gani ambavyo kwanza Mwenyezi Mungu huwa anajibu maombi ya wenye kuomba. Nabii Allah Ibrahim aliomba akanyanyua mikono kutaka kuonyeshwa vipi mja anaweza kuwa hai. Lakini pia tukiangalia tena kwa baba yetu Zakaria, Nabii Allah Zakaria baba yake na Yahya, huyu alikuwa akimlea mama Maryam ambaye ni mama yake na Isa, Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Alipokuwa akimlea mama huyu alipata nafasi ya kula vyakula, akila vyakula vya peponi hali ya kuwa yupo duniani. Nafasi hii hakuwahi kuipata mtu yeyote katika maisha ya dunia, lakini mama huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia. Alipokuwa katika mihrabu kule, anasema katika Qur'an, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrabi wajada indaha rizqa, kila alipokuwa akiingia Zakaria kwenda kumpelekea chakula mama Maryam, basi anakuta riziki mbele yake, anakuta chakula, anamuuliza mara kihadha,